Maslahi ya mchezaji sijui nani na nini na nini, fedha ambayo Yanga tulimpa Mzize, nobody knows tulimpa kiasi gani kwenye mkataba wake mpya, na yeye aliona ile fedha ni nyingi na mfano, maana akasaini contract yetu. Kwa hiyo number one, kabla sijaeleza vizuri jambo la Wydad hapa, kwanza kwa Mzize,
Wajue kwamba Yanga imewekeza.
watu waache viherehere na kutupangia sisi Yanga nini cha kufanya. Yanga ni taasisi na ni taasisi kubwa barani Afrika, inajua exactly nini inataka kufanya. Kama ni biashara, inajua ni wakati gani itafanya hiyo biashara. Hatufanyi biashara sisi ya kuuza mchezaji kwa mihemko. Tulipigwa pressure hapa na vichambuzi uchwara hapa kuhusu Mayele, tukawaambia tulieni, tunajua ni wakati gani tutamuuza Fiston Kalala Mayele. Na wakati sahihi ulipokuja tukapiga hela, Fiston ameendelea na maisha yake, na mpaka leo anashukuru kwamba nilisubiri wakati sahihi na nyie Yanga mliniongoza kweli kuufikia wakati sahihi. Kwa watu wapunguze viherehere, kwa lugha ya Kiswahili ambayo sio rasmi, watu waache shobo.
Shobo.
Ehe.
Umetamka neno zuri kweli.
Zuri.
Lugha isiyo rasmi.
Watu waache shobo na mambo ya Yanga. Yanga inajua nini inataka na wachezaji wanajua nini inataka. Kwa hiyo Wydad tuliwaambia sisi tuna project ya kuchukua ubingwa msimu huu. Hatuwezi kupunguza mchezaji yoyote katika kikosi chetu msimu huu. Kama mna interest na Walid Mzize, we can discuss this business end of the season.